Upya. Neema ya Mungu inahitajika hapo, neema ya Mungu kwa mume wako, huruma ya Mungu inahitajika hapo, huruma ya Mungu kwa mke wako. Neno la Mungu linahitajika, neno la Mungu omba kwa bidii,
Haleluya! Nashukuru Mungu amenipa kibali na neema ya kuiona siku ya leo na kuzungumza nawe ndugu yangu mwanandoa, lakini pia kijana ambaye unataraji kuingia katika ndoa. Somo letu linaitwa Haraka Iponye Ndoa Yako. Nitajitahidi sana kuwa balanced ili hata vijana ambao wanataraji kuingia kwenye ndoa pia waweze kufaidika, ili waingie kwenye ndoa ambayo si maabusu. Mimi naitwa Mchungaji Moyo Justus ambaye nakuletea mafundisho haya. Kipindi ambacho kimepita tulijifunza kwa nini Mungu alifanya ndoa iwepo, kwa nini aliweka utaratibu wa mwanamke na mwanaume waungane wakae pamoja. Tuliona jambo la kwanza lilikuwa ni kusaidia uumbaji. Siku moja Mungu aliongea na Ibrahim kwamba atazidisha uzao wake, na tuliona kwenye kitabu cha Mwanzo 22:17 kwamba Mungu alifinyanga udongo na kupuliza pumzi ya uhai, Adamu akawepo na mke wake akawepo. Kwa hiyo hawa walikuwa kama mke na mume na kutumika kama kiwanda cha kuzalisha watoto, cha kufanya idadi ya watu waweze kuongezeka. Kwa hiyo utaratibu huo hata leo unaendelea unaendelea kufanyika kwa uwepo wa mke na mume. Kwa hiyo lazima watu wazaliane katika utaratibu. Za leo tunaendelea. Kwa nini Mungu alifanya ndoa iwepo? Jambo la pili ni kutatua tatizo la upweke. Mwanzo 2:18 anasema Bwana Mungu akasema, si vema mtu huyu akae peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Ni kweli kwamba uhusiano ambao upo kati ya mke na mume ni zaidi ya mtu na mzazi wake. Ni uhusiano wa karibu sana ambao hauwezi kuelezeka. Kwa maana watu wanafahamiana, hawa watu wanaweza kufarijiana kiundani zaidi, kwa sababu wanafahamiana matatizo yao kiundani zaidi. Kwa uwepo wa mke, uwepo wa mume, hawatokiwa pamoja, hawatu watafarijiana, hawatu watakuwa na upweke. Upweke unaozungumza hapa ni jambo la kindani zaidi. Usiseme mbona rafiki yangu ananienjoy. Hapana, hapa inazungumziwa faraja inayokwenda mpaka moyoni. Na jambo la tatu, na kwa nini Mungu alifanya ndoa iwepo, hii taasisi iwepo, ni kuzuia kuwaka tamaa au kutamaniana. Paulo kwenye kupitia Wakorintho wa kwanza 7:2 anasema kwa sababu ya zinaa kila mtu na awe na mke wake, kila mtu awe na mume wake, kwa sababu alijua swala hili pia ni jambo la kistarehe na watu wengi hiyo starehe watahusika nayo, lakini kuhusika na starehe hii nje ya mpango wa Mungu ni dhambi na ni kosa mbele za Mungu. Mungu pia atakuhukumu. Kwa hiyo ndio maana akatengeneza utaratibu wa watu, kila mtu awe na mke wake, awe na mume wake. Binadamu ni tofauti sana na wanyama wengine. Hebu fikiri, madume tu ya ng'ombe yakikaa pamoja, kama kuna jike moja analihudumia, hizo vurugu ambazo zitatokea hapa ni vurugu kali ambazo yamkini huwezi kunyamazisha. Sasa hebu fikiri jambo hili kitokea kwa binadamu, kama hakuna utaratibu, manake kungekuwa na machafuko makubwa sana katika dunia. Na ndio maana Mungu aliweka utaratibu wa kila mtu awe na mke na mume wake, na hakuna kuingiliana, hakuna mtu kuchukua mke au mume wa mtu mwingine. Hilo jambo ni kosa na halikubaliki mbele za Mungu, lakini pia ni aibu hata mbele za jamii yako inayokuzunguka. Ni swala la aibu. Kwa hiyo ni vyema mtu aoe, mtu aolewe, wakae katika utaratibu ambao Mungu amekusudia. Manake Paulo alijua hiyo ni starehe ambayo watu watastareheshana. Akina nani? Ni wale ambao wamekubaliana, wale ambao wako pamoja kama mke na mume, ambao wameunganika kwa taratibu na kanuni, katika taratibu na katika hali iliyokubalika na jamii na Mungu pia. Kwa hiyo jambo hili au starehe hii si swala tu kama vile burudani zingine za watu wanaoshangilia mpira, wanaoangalia movie na kadhalika. Burudani hii inahusisha watu ambao wamekubaliana. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Ndugu yangu, naendelea kukukumbusha ya kwamba hiyo ndoa uliyokuwa nayo ndiyo Mungu aliyoifanya kupitia Malaki 2:14. Alisema alikuwa shahidi wa hiyo ndoa yako, na wewe ulishuhudia, ulithibitisha mbele za watu ya kwamba huyu ni mke wako na ukala kiapo na huyo ni mume wako. Leo mnataka kutengana kinyume na mapenzi ya Mungu. Leo mnataka kuachana. Kwa hiyo ukielewa ya kwamba kwa nini Mungu alifanya ndoa iwepo, kwa nini wewe alikufanya uwepo hapo, uwepo mke, uwepo mume, kwa nini uko hapo, basi utagundua kwamba kipindi hicho ulichokuwa nacho ni kipindi cha mpito, na yamkini ni hasira tu ambayo ikikaa kitulia itaisha. Utaendelea na maisha ya amani, maisha furaha katika ndoa yako. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Tukutane kipindi kijacho.
Anifundishe na mimi nimuelewe.
Bye. Kumbuka kusambaza mafundisho haya kwa mtu ambaye unampenda.
Nani mwalimu wa ndoa? Anifundishe nami nijifunze upya.
Amen.
Neema ya Mungu inahitajika hapo, neema ya Mungu kwa mume wako, huruma ya Mungu inahitajika hapo, huruma ya Mungu kwa mke wako. Neno la Mungu linahitajika, neno la Mungu. Omba kwa bidii, neno la Mungu linahitajika, neno la Mungu. Omba bila kukoma.